Akinadi sera zake katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika viwanja vya mtaa kwa Almasi Igovu, Bwana Elieza Mwaluko Maweta ambaye ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti ambaye anatetea nafasi yake kwa awamu ya pili tena, anasema kwamba wampe nafasi nyingine ili aweze kumalizia miradi ambayo kwayo alianza nayo.
Naitwa Elieza Maweta Mwaluko, ambaye kimsingi kipindi kilichopita mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa hapa Igovu. Katika kipindi hiki cha miaka 5 yapo mambo mengi ambapo naingia katika kipindi changu cha madaraka tumeyafanya kimsingi. Mheshimiwa diwani uzuri naye amesema. Msingi Igovu, wakati naingia kwenye madaraka niliikuta shule ya msingi ikiwa inashika nafasi karibu hata ya 30 na kitu mpaka 40. Lakini mimi kwa kushirikiana na ninyi wananchi wa Igovu na viongozi wenzangu walioko hapa, kushirikiana na walimu, tumeweza kuisogeza shule ile kwenye ufaulu mpaka sasa ina miaka 4 mfululizo inashika nafasi ya 4.
George Fuimen ni diwani kata Mpwapwa mjini, akimwombea kura mwenyekiti wa mtaa huu amesema kwamba watajitahidi kupambana na changamoto mbalimbali zikiwemo za barabara na vivuko pamoja na maji.
Tumepakia wagonjwa pale. Kwa hiyo tumelimaliza, lakini kile kivuko kitatengenezwa, kimeingizwa kwenye budget, na hii daraja hapa la Kapendo liko kwenye budget kutengenezwa kuwa drift. CCM oye! Huo ndio utekelezaji wetu wa ilani kwenye eneo hili. Lakini sambamba na hilo, hapo National Housing tumepiga lami, mmeiona mjaiona? Tumeweka na mataa, mmeyaona mjayaona? Mimi kama mwenyekiti wa ODC, haitawezekana mkiniletea huku suruali nyeupe huku nyeusi, nitaweza kutembea? Sitaweza, nitakuwa kama mwanga fulani.
Itafika tarehe 27 na hicho kitu ambacho nimekisema hapa.
Sara Henry Maobo. Sisi kuhusu hali ngumu tu kibiashara, tukipata misingi na imani kuwa tutafanya biashara, tukiwezeshwa kwenye mikopo tutakuwa pamoja.
CCM oye! CCM oye! Mmenielewa? Vijana wangu, na vitu ambavyo hamvijui, kwa sababu ipo siku mtaachiwa hivyo.
Sijawahi kwa kweli.
Mwisho kabisa ya kula pale kwenye kituo chetu ulikojiandikisha.
Tulisainigi karatasi za mikopo hatukuweza kufanikiwa kupata, na hata hivyo karatasi zetu zile tulipiga picha nini barua hatukupataga.
Wewe ukifika pale utakuta upande wa kulia, wa kushoto kuna Elieza, kuna Jembe na Nyundo.
Naitwa Fabian Cosmas Moke. Nilirudi CCM kwa hiari yangu jamani, kutoka kwenye kile chama kile mnakijua eh? Wanasema kamanda komaa komaa, mwisho wa siku mpaka nimedumaa. Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, miaka 25 nimekaa nimefikiria, mwaka huu nikarudi CCM. Na mimi wa kitongoji cha Mpwapwa mjini hapo vipi? Sasa angalia miaka 25 ya Chadema hata cheo sijapata. Mara huku mara huku. Eti kamanda komaa. Sasa cheki leo juzi tu cheki rangi. Msirudi mwaka 2018, mnakumbuka? Mlimchagua nani hapa? Chadema. Matokeo yake miezi 6 kalala mbele. Kilichomkimbiza si mnakijua? Sasa msije mkafanya makosa. Mliishi vibaya sana ndani ya miaka 3, hamna mwenyekiti wa kitongoji hapa Kibirizi. Hawe mwenyekiti wetu tarehe 27. Nataka niwape kauli mbiu. Amka kapiga kura leo, usiende nyumbani. Tulia pembeni mpaka natangaza. CCM oyee! Ndugu zangu, hao jamaa wana mambo ya kulalamika tu. Maji yameletwa, umeme unakuja. Sasa mimi waga nauliza, mnataka nini? Mfanyiwe nini? Msifanye makosa tarehe 27. Maendeleo yatakosa kuja kwenye mamlaka ya mji mdogo kama mtatuletea wale watu. Lakini tukiwa timu moja, tuna kocha mmoja, benchi la ufundi moja, tutafaulu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Dada Sauda samani bwana. Njoo. Naomba wanakota. Wewe utakuwa mwenyekiti wa wapi? Si mnafahamu hilo? Asanteni sana. Mungu awabariki sana. DJ nisindikize kabisa.
CCM oye!